Kulingana na Eunice Kiambi, afisa mhandisi wa mamlaka ya KeNHA, wafanyabiashara hao wamekuwa wakikiuka sheria za usalama barabarani kwa kuweka vibanda vya changarawe na biashara zingine karibu na maeneo yaliyotengewa upanuzi wa barabara na maeneo ya raia kuvukia au kutembea, na kupelekea kuhatarisha maisha ya Wakenya wengi.
Today we are here because as much as we understand you people need to earn a livelihood, we also want you to be safe. Okay? Tunataka mkuwe salama barabarani. Nyinyi wote natumai mulisikia kilichotendeka kule Londiani when a truck lost control and killed a number of people. The major reason why we are removing you from the road is for your safety. So that mfanye biashara na mtu arudi kwa familia yake jioni akiwa salama. Pili, mumeona vile kukinyesha barabara inakuwa maji tupu, sababu wengine wenu wameenda wamejenga kiosks on top of the drain. Sasa hata ule contractor tuko naye hawezi fika pale aende akasafishe drain. Drain ikiblock, barabara ikiflood, hata nyinyi you cannot move from your shop to your home because the road is like a river.
Afisa huyo ameeleza kuwa ajali nyingi za barabarani zimesababishwa na hulka za Wakenya wasiotii sheria za barabarani, kama vile wahudumu wa pikipiki wanaotumia njia za wananchi kutembea na wafanyabiashara wanaoziba barabara kwa kuwekeza biashara zao kando ya barabara.
That we are able to live in a clean environment, in a secure environment and in a safe environment. Na kama vile mheshimiwa amesema pia, ukisikiza hii this structure here inaitwa foot bridge. When it is called, it is called foot because it is meant for people who are traveling on foot.
Mkuu wa wafanyikazi katika kaunti ya Machakos, Lawrence Ngovi, amesema kwamba wafanyabiashara wa changarawe katika eneo la Syokimau, Athiriver na Mlolongo wamekuwa wakipelekea kuchafuka kwa mazingira ya barabara pasipo kujali madhara yake kwa mazingira ya wananchi wengi wanaoishi au kutumia barabara.
Kutoka weighbridge, road yote ya transport ikikanyanga lami inaonyeshwa namna hii. Traffic officers from national government, our enforcement officers kutoka county government, wote wanafanya mkono namna hii, hakuna kusimama hapa, ndio tupate nafasi ya barabara kuwa safi, tupate barabara pia ya watu kuwa na usalama.
Anthony Muthiani, Undugu TV.